Bwana, katika dakika 90 ulikuwa una clear sana mipira ya juu mingi sana, hata na ya chini pia vile vile. Kwa namna gani mliustukia ujanja wa wapinzani wenu na kuweza kuwadhibiti katika dakika 90 zote?
Unajua kipindi cha pili walibadilisha plani, wakaja na masteka wawili. Kwa hiyo wakawa wanajaza ili mradi wapate kukaa na mipira na wenyewe ukizingatia warefu. Kwa hiyo ndio maana wakawajaza. Kwa hiyo ndio maana ukaona mwalimu ameingiza pia Mopa ili tubaki watatu tuweze kuwakabili. Mmoja anashika, mmoja anashika, mmoja anabaki free, anakuwa na clear ile mipira.
Ukizungumzia timu ya Simba, wametoka kufungwa na Mbeya City, wakasare na Mtibwa, wanakuja tena hapa wanaacha alama tatu. Timu kubwa kama hizi, timu ambazo pia zote zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, inapotukia katika situation kama hii, huwa wachezaji nyinyi mnashauriana nini?
Unajua ligi kwanza sasa hivi ni ngumu. Alafu isitoshe sasa hivi hakuna uwanja nyumbani wala ugenini. Sehemu yote unaweza kupata matokeo. Simba ni timu nzuri, timu kubwa, lakini mimi naweza nikasema labda ni upepo tu umewapitia ligi. Kwa wasikate tamaa, kwa sababu hata sisi wenyewe ulitupitia upepo kama huu, tukawa tuko chini. Lakini mwisho wa siku tunapambana, tunapata matokeo.
Brother, mchezo ulioisha Simba alicheza Manungu na walikuwa wanalalamika mazingira na akasema sasa tumeupata uwanja mzuri, tutaenda kuonyesha soka safi. Unadhani kama mchezaji wapi waliponasa uwanja mzuri, kapeti limenyoka, hakuna matope wala hakuna maji?
Unajua wenyewe walikuja na plani yao. Wamekuja na plani yao na sisi tukawa tuna plani yetu. Kwa hiyo nadhani sisi tumefanikiwa kwenye plani yetu, wenyewe plani yao imefeli.
Mshambuliaji gani wa Simba ambaye alikuwa akikupa changamoto?
Leo hakuwepo Mugalu, angekuwepo kidogo angenipa changamoto.
Sawa.
Lakini wote ni wazuri, lakini umesema ananipa changamoto. Ni Mugalu angekuwepo kidogo ningepata changamoto.
Shukrani.
Nashukuru.